Nini nini?
My question is, nini ambacho kilitokea Ali kwenye tukio la Trace haukuperform na hukutoa taarifa yoyote kama msanii labda kupitia lebo yako?
Ah. Haya, King.
Mawazo yangu yote kila mtu ame understand kilichotokea Zanzibar kipindi kile cha tuzo za Trace. Mimi nitasema ukweli, sitoficha, ili watu waelewe kwa sababu gani sija perform. Makubaliano yetu mimi niweze kuperform live band kwa sababu nakuwa naboeka nikiperform na playback na nakuwa sielewi nifanye nini. Umenielewa? Na Trace ni tuzo kubwa sana vile vile, lakini brand ya Trace ni kubwa sana. Inatakiwa iwe na hadhi hiyo ya performance za live, kwa sababu ndio tunakotakiwa kuelekea na kufanya hivyo vitu. Playback it's just entertain tu katika club. Tunaweza tukafanya katika club una entertain watu through playback. Kilichotokea pale sikupendezwa nacho. Nilitakiwa niimbe live, wakatoa order ili tuwape mwongozo jinsi gani wapige hiyo live. Tukatengeneza tracks ambazo zinaweza zikawalidi wanamuziki ambao watatupigia sisi hiyo siku, ambao walikuwa composer. Tukapeleka hiyo track wafanyie mazoezi katika hiyo track, and then siku chache tutakapokwenda pale tutafanya rehearsal. Tulivyowatumia wakasema hii iko sawa, tutaifanyia kazi. Na kweli wakaifanyia kazi. Lakini nafika pale katika hoteli nikaambiwa ratiba yangu ya kwenda kufanya mazoezi.